Yes, asante kwa kuichagua Data Kubwa Online, sehemu pekee ambapo unajipatia zile story mbalimbali za kijanja ambazo zina trend mitandaoni. Of course kwa muda mrefu tumekuwa kimya lakini nikujuze kwamba sasa hivi stories zitakuwa zinazidi kupanda kila kukicha. So swala la msingi ni kuhakikisha kwamba una subscribe, una like na kucomment pia, ili usiwe unapitwa na zile story mbalimbali ambazo zinakuwa zina trend mitandaoni. Mimi naitwa Dizen Official na hii ni Data Kubwa Online. Of course tuanze kuzicount zile story zote ambazo zina trend mitandaoni kwa siku leo. Kuna ambayo ina trend ikimhusisha Harmonize Konde Boy Jeshi kutokana na ngoma yake ya Bakhresa. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika platform mbalimbali za kustream music kibongo bongo, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania inazidi kufanya vizuri sana. So Harmonize kupitia wimbo wa Bakhresa ambao aliutoa jana majira ya saa 1 kamili za jioni, moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni kali, nimeisikiliza, nimepata nafasi pia ya kuitembelea zaidi kufahamu mengi ambayo yamo humo ndani. Kubwa zaidi content ambayo iliyomo kule ni ujumbe ambao Harmonize ameufikisha kwa mashabiki, lakini pia amewatagi, amewalenga maskini fulani hivi ambao watu ambao wanapitia hali ngumu, lakini pia ngoma hiyo imemhusisha Bakhresa ambaye ni mfanyabiashara mkubwa zaidi naweza kusema pia duniani kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Umeona bana, wengi hawamfahamu Bakhresa, wanasikiaga tu, lakini pia wengi wanatumia bidhaa zake, wanakula. Asilimia kubwa wengi wanatumia vitu vingi sana ambavyo ni vya Bakhresa. So Harmonize kupitia wimbo huo amemsifia Bakhresa na akiwataka baadhi ya watu ama matajiri kuiga lifestyle ya ule mtu. Ni amekuwa ni mtu ambaye sio mtu ambaye ni mtu wa kucelebrate sana, sio mtu wa kumkuta viwanja, umeona bana. So mashabiki wengi baada ya kusikiliza ule wimbo wakamkosoa Harmonize kama vile kafanya tangazo la bure, umeona bana, na kitu kama hicho by the way. So kupitia Instagram Harmonize amekanusha kile ambacho kina trend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, ambapo kwenye peji yake aliposti wimbo huo Bakhresa na kusindikizia maneno ambayo ilikuwa anasema kwamba my music is more about life people, binafsi nafarijika zaidi kuona watu wakibadilisha mwenendo wa maisha kupitia wimbo huu. Nitafarijika sana kumuona kijana mwenzangu yeyote ambaye yupo mtaani mwenye kipato kidogo akiutumia wimbo huu kama wake up calling na kumtazama Bakhresa kama mfano wa wazi na kuanza kuzikimbilia ndoto kubwa zaidi. Nitafarijika kuona hakuna kumdharauliana, tunaishi kwa heshima ya usawa bila kujali hapa Instagram una followers wangapi. Mbona bana, maisha ya Bakhresa ni mfano bora wa kuigwa, ingawa sio lazima kila tajiri aishi kama anavyoishi Bakhresa. Nimalizie kwa kusema mzee Bakhresa kuusikia wimbo huu haitokuwa ni jambo la ajabu kwake, kwa sababu niliyoyasema yote anayafanya, mafanikio niliyo yataja yote anayo, na bila shaka haya ni machache tu. Kama angetaka kuimbiwa basi angemlipa hata Drake, maana uwezo huo bila shaka anao. Binafsi sina haja kabisa ya mzee Bakhresa kusikiliza wimbo huu, maana ningetaka hivyo basi ningemfanya utaratibu wa kutafuta familia yake au ndugu jamaa na marafiki ili wimbo huo umfikie asikilize, kama lengo lilikuwa ni kumsifia. Kiufupi, sina urafiki au ukaribu wowote na ndugu wa mzee Bakhresa. Lengo langu kubwa huo wimbo ukufikie wewe maskini mwenzangu uliyenyanyasika na umaskini mwenzako ambao wanakuzidi kipato kidogo tu, upate nguvu na uamke tena. Wimbo huu ukufikie wewe mwenye ndoto kubwa, wimbo huu ukufikie wewe mwenye ndoto ndogo, uachane nayo na utafute kubwa zaidi. Mwisho, we thank God for the life of the big boss Bakhresa. Pale wale mnaosema pia wale mnaosema nifanya tangazo la bure, ni wakati wa kumkumbusha tu matajiri wengine wayafanye mema ya kumpendeza Mungu binadamu ili wapate matangazo ya bure kama haya. Period, no one like Bakhresa. So akatagi pale linki kwenye bio yake. So hiyo ni moja kati ya story ambayo ina trend kibongo bongo. Nimeona nikujulishe wewe ambaye unaitazama na kuitembelea pia Data Kubwa Online, sehemu pekee ambapo story mbalimbali za masuperstar huwa zina trend kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo Harmonize amemaliza hivyo kwa kuwajulisha mashabiki zake na mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wake kwamba hajafanya wimbo wa Bakhresa kama tangazo, ameufanya wimbo huo kama kufikisha meseji kwa maskini ambao wengi wanapitia changamoto ya kipato na maisha kama hivyo. Lakini pia alielezea mengi kupitia wimbo wa Bakhresa, umeona bana. So hiki ni Kama vile naweza kusema ni moja kati ya kitu ambacho mashabiki wanakilinganisha kama kuuzima ama kutaka kuuzima EP ya Diamond Platnumz ambayo imetoka jana. Of course tunafahamu ya kwamba Diamond alizindua EP yake ya First of All, ni moja kati pia album ambayo ina mikwaju 10 na inafanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania imekuwa ikifanya vizuri zaidi. Huko Oman imetisha sana, imekuwa namba 1 katika top EP ambazo zinafanya vizuri. So yako mengi ambayo yanahusishwa kupitia ngoma hiyo kwamba kama anataka kuizima hivi EP lakini Harmonize amekanusha. Lakini pia kuna time fulani hivi Harmonize aliposti pia kwenye Insta story yake madongo ambayo yalikuwa yanahusishwa kumlenga Nasibu Abdul Juma, namzungumzia Diamond Platnumz, kwamba mara sijui bosi atembei na wafanyakazi umeona bana, na vitu kama hivyo by the way. So hizo ni story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unalipi kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza? Usisite pia kuniandikia pale Instagram natumia Dizzon Official, lakini pia usiache pia kusubscribe Data Kubwa Online, sehemu pekee ambapo unajipatia zile story mbalimbali ambazo zina trendi katika mitandao ya kijamii kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Make sure unafanya hivyo, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma.